Mzuri Bibi Fatima, wallahi imetauliwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Ruiya Salim na nakukaribisha mpenzi mtazamaji katika kipindi chako Jarida la Wanawake, kipindi kinachozungumzia masuala yanayohusu mwanamke kama vile malezi, elimu, ndoa na kadhalika. Niko naye hapa mgeni wetu dada Najla ambaye atatuzungumzia masuala yanayohusu hijabu. Karibu dada.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Dada Najla, naomba nikuulize nini hasa maana ya hijabu?
Hijabu ni vazi ama kujistiri kwa mwanamke, na si yani kujistiri ama kujifunga peke yake, ni pia ni kuweka macho yako chini na kujiepusha na mambo mabaya ama kusikiliza ubaya nini.
Sawa, na pengine unaweza kutuelezea jamii inachukulia vipi hijabu?
Jamii inachukulia hijabu ni kama kujistiri, yani kuvaa vazi kutoka juu mpaka chini. Hiyo ni la nitakataa. Hijabu hata kwa Qur'ani pia imesema hijabu inafaa mwanamke ama mwanamume ni kuweka macho yake chini na yani kujiepusha na kusikiliza mabaya.
Sawa. Na waweza kutuambia sasa katika dini vile ilivyoelezea hijabu na vile hijabu watu wanavyovaa sasa hivi, wanavaa sawa sawa vile dini inavyotaka ama?
La, hawavai sawa sawa. Ukiangalia sana yani kama wasichana wakati wa sahii ama kama wasichana wa umri yangu mimi, wanavojeka wanavovaa hijabu ni vile wanavovaa ni kuvutia wanaume, ama ni vile wanavovaa kujionesha kutaka matamanio ya wanaume kuwafata wao.
Okay. Kwa hivyo hijabu inayovaliwa sasa hivi ni hijabu ya kama kivutio.
Ni kama kivutio.
Nimeona baadhi ya wasichana wakivaa hijabu, naona wengine wanazibana, wengine yani inaendana na miili yao. Pengine dini inasema nini kuhusu hili?
Dini inakataza ni kwa nini mwanamke anavaa hijabu, yani anavutia, yani anavaa nini hijabu kwa kuonesha umbo lake. Hiyo imekataa. Hata katika Suratul Nur aya 31 inasema, nawaambie waumini wanaume wainamishe katika macho yao na wazilinde tupu zao, hilo ni usafi zaidi kwao. Hakika Mwenyezi Mungu ana habari za wanayoyafanya. Sasa wakati wanapovaa hijabu imewabana, hapo wanajikatia, yani wanajikatia heshima zao, watu yani hawatoi heshima wao wenyewe na jamii yote yani
Kwa hivyo hijabu pia inahusu wanaume.
inahusu pia wanaume.
Mimi nilikuwa nadhani hijabu ni mwanamke tu kuvaa ile kama ulivyoelezea mwanamke basi. Kwa hivyo hijabu kwanza ni mwanamume, kisha ni mwanamke.
Ni mwanamume.
Oh, sasa kwa nini hawakuambiwa hawa wanaume wavae labda tuseme mashati ya mikono mirefu, suruale? Wameambiwa wainamishe macho chini. Macho yanahusiana nini na hijabu?
Macho yanahusiana nini? Inahusiana ni matamanio, inafanya ni mwanamume awe na matamanio na ule mwanamke.
Oh, sasa hapo wanipa swali jingine. Hii hijabu iko na masharti, na kama inayo masharti yake ni yapi?
Masharti ya hijabu yani kama mtu anapovaa ni tuseme hijabu yake isimbane, na macho yake anaponini tembea katika njiani iwe chini, hiyo pia ni hijabu. Na isiwe yani kama ni itavutia ni tuseme jamii ambayo ako karibu na yeye, ama anapotembea umbali wake mtu ina nini inamvutia.
Kama rangi ama?
Rangi, kirangi na hiyo kubana isiwe nini, isiwe inambana mpaka ni mwanamume inamvutia. Na rangi pia inaletea mwanamume pia ikamvutia, kaona yule mwanamke amevaa labda rangi nyekundu, pia hiyo inamvutia mwanamume akawa na matamanio na yule mwanamke.
Oh, ndo maana nikaona hijabu nyingi rangi yake ni nyeusi. Okay, alafu kuna masharti mengine labda ama ni hayo hayo peke yake?
Yani sana hiyo inavutia, yani mwanamke nini anafaa jistiri kutoka jifunike, yani kutoka juu mpaka chini, yani Nini isipokuwa ni viganja vyake tu vinaruhusiwa kuonekaniwa na uso wake.
Oh, kuna baadhi ya wanawake huwa nawaona wakifunika mpaka nyuso zao na mikono pia wanafunika. Sasa ile niseme ni sunna, ni wajibu ama ni nini?
Hiyo ni sunna
Oh, kwa ataka.
na kwa atakaye.
Kwa hivyo mtu anaweza akajifunika uso labda akaacha miguu kidogo ikaonekana.
Miguu haifai, lazima mtu ajifunike mpaka miguu. Kwa mwanamke ambaye alifikisha na umri wa miaka 9, ambaye tunamwita mwanamke ni baligh,
Oh, kwa hivyo hijabu ni lazima kuanzia umri wa miaka 9.
umri wa miaka 9.
Okay. Asante. Na pia dada Najla, niko nataka kuuliza hilo swali. Huyu mtoto wa kike sasa tumngoje mpaka afike miaka 9 ndo tuanze kumvisha hijabu ama tunamwanzisha mapema?
Mzazi lazima amwanzishe mtoto mapema. Mtoto anaanza kufuata yani tabia nzuri anapofundishwa akianzia utotoni. Sasa akifika miaka 9 itakuwa ni vigumu kwa mtoto yani anzishia ni kuvaa hijabu, lakini ukimwanzishia akiwa mdogo ni uzuri, ni bora zaidi kwa ule mtoto.
Oh, atakuwa shaizo.
Itakuwa shaizoea.
Sasa kuna baadhi ya wazazi wanawaambia watoto wao kama hivyo, usitoke nje kabla hujavaa hijabu, usitoke nje kabla hujavaa hijabu, mpaka yani kila mara anamwambia. Lakini ukimwangalia mzazi huyu huyu anakuwa anatoka nje bila yeye mwenyewe kuvaa hijabu sawa sawa. Sasa niambie, huyu mtoto asipovaa hijabu itakuwa ni makosa yake ama ni makosa ya mzazi?
Ni makosa ya mzazi. Lazima yani mtoto sana huwa anafuata yani tuseme mzizi kutokana na watu ndani ya nyumba. Na ukiangalia yeye mwenyewe anapokulia pale anaona macho yake ni mzazi, sana ni mzazi mwanamke. Anaona nini kila kwa mara mama vile anavyofanya ndio mtoto anavyoiga nini matendo ya yule mama. Sasa mtoto asipokuwa nini, asipovaa ile hijabu ama asipofuata yani ile nini utaratibu wa hijabu, ni kambe ni mama pia amechangia na hiyo tabia ya mtoto kutofuata mambo ya kuvaa hijabu.
Oh, kwa hivyo hiyo peke yake ama kuna mambo mengine pia yanaweza kuchangia mtoto asiwe ni mwenye kuvaa hijabu? Pengine tuseme mama anavaa hijabu, mtoto anamuona, lakini nafikia wakati huu mtoto havai hijabu. Kuna mambo ambayo labda yanapochangia jambo hilo.
Yeah, kuna mambo pia yanachangia. Labda pia ukiangalia sana wakati wa sasa watoto sana wanatumia muda wao sana wakiwa shule ama wakiwa na wenzao nje. Ni muda kidogo ambao wako sana ndao yani nyumbani. Sasa mtoto akitoka pale labda ndani ya nyumba amevaa hijabu, amejistiri vizuri nini karibu na macho ya mamake. Akifika shule amevua hijabu. Wakati mzima sasa amevua hijabu hiyo, yani ni kambe ishamuingia katika mwili, imemzoea. Ikifika time ambayo nini anaanza kuwa, unamwona yule mtoto anaanza kuata hijabu. Kwa sababu nini? Wakati sana ambao unatumia yeye ni wakati ambao yuko shule kuliko kuwa na mamake ama wazazi wake ndani ya nyumba.
Lakini tunaambiwa kama ulivyosema, mzazi ni mzizi wa kila kitu. Kwa hivyo mtoto kuvaa hijabu akienda nje, manake mtoto akienda nje huwa kidogo akili yake ishakuwa. Kitambo aende zake anze shule, akili ishakuwa. Kwa hivyo kwa ile miaka 7 ya kwanza ambayo yuko nyumbani, anamuona mamake anafanya nini. Na watoto kulingana na vile ambavyo wanawajua, akiona tu mara moja kuiga kuliko kusikia. Ndio maana unaona baadhi ya wazazi anaweza kumwambia mtoto wake vaa hijabu, vaa hijabu, lakini mtoto akawa havai. Lakini pale pindi tu anapomuona mtoto wake, anapomuona mamake ni mwenye kuvaa hijabu saa zote, wakiwa watoka, hata kama yeye hana hijabu, utamwona anaitishana yake. Sasa hivi kulingana na vile ulivyosema, kama mtoto labda kule nje havai hijabu muda mrefu, labda niseme inakuwa inaweza kuchangiwa na marafiki wabaya, ama ni ile shule ndo mbaya, ama ni nini?
Ni marafiki wabaya pia inaweza kuchangia. Yaani pia ule rafiki anaweza kuchangia. Hapa inaposema ukitembea na rafiki mwizi na wewe unakuwa mwizi.
Naweza kuwa mwanzo.
Yeah. Sasa mtoto anapotembea pia na marafiki wabaya, yule rafiki anaweza kufundisha aingie njia ya sawa ama asiingie njia ya sawa. Anapoona rafiki yake sasa yani hajajistiri mwili wake, na yule mtoto mwenyewe pia anakuwa na matamanio, kwani yule rafiki yangu hajifuniki ama hajistiri. Na hiyo pia inaweza kuchangia.
Oh, kwa sababu ni kweli kama unavyosema, ni rahisi sana mtu kuiga jambo baya kuliko kuiga jambo zuri. Mtu kwa mfano hawa marafiki wawili, mmoja anavaa hijabu na mwingine havai. Huyu mwenye kutovaa hijabu anavutiwa zaidi na yule rafiki yake asiyevaa kuliko yule ambaye havai kuvutiwa na huyu.
Nani chances za huyu kuvutiwa ni kidogo, huyu ambaye havai kuvutiwa na hijabu ni kidogo. Anaweza, lakini mara nyingi huwa si sana.
Kama kisa kimoja kile, kulikuwa na wasichana wawili, hao ni marafiki. Sasa mmoja alikuwa amejistiri mwili wake mzima, amevaa hijabu inavyotakaniwa kwa msichana anafaa kuvaa. Na yule mmoja alikuwa amevaa yani ile hijabu yake ama ile vazi yake ilikuwa yani inamvutia yule mwanamume, hata ukimwona inamvutia mtu yoyote ambaye anaweza kumwona yule msichana. Wakati walipokuwa wanapanda basi, yule msichana alikuwa amejifunga hijabu vizuri, watu waliamka na kumpisha ni akae. Yule akawachwa asimame, na wale wanaume walikuwa katika ndani ya basi wote sasa wamevutiwa na yule msichana ambaye hajavaa hijab vizuri na kuanza kumchezea yeye. Sasa ona pia kuvaa hijabu inaleta heshima katika jamii, aheshimiwe.
Kwa sasa nitamkaribisha dada Farzana atuonyeshe jinsi ya kuvaa hijabu kisawasawa vile inavyotakikana na dini.
Salamu alaikum, leo nimekuja na design mpya ya kufunga hijab ambayo inakaa V hapo mbele na nitaonyesha jinsi nimeifunga hiyo hijab. Kwa hiyo kwa hijab hiyo utahitaji pini mbili, na sasa nitawa demonstrate kwenu namna ya kufanya hiyo. Kwa hijab hii, kama mtandio wako ni mpana sana, utakunja almost nusu ya mtandio wako, alafu upande mmoja utakuwa mrefu sana na upande mwingine utakuwa mfupi kabisa, kama unafika hapo kwa mabega. Alafu utakunja kama kawaida mbele, kisha kunja utazungusha ule upande mrefu kabisa namna hiyo mpaka unavyotaka kuweka. Alafu hapo utakuja utatia pini moja hapo. Ukishatia pini moja hapo utafunga, utavuta hapo kidogo. Sasa hii yote utaleta mbele. Ukishaleta mbele, huu upande mrefu utashika hapo, alafu utauleta kwa upande huu wa pili, na huku utavuta nyuma. Ukishaweka hapo, utaona umependelea wapi, alafu hapa utaweka pini moja. Ukishaingiza pini hapo, utaweka mwenyewe unavyotaka, unavyopendelea iwepo hapo. Utakuwa umefunika kifua namna hiyo. Unaitengeneza mwenyewe vizuri.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chako Jarida la Wanawake. Niko naye hapa dada Najla na ataendelea kutupatia mawazo yake kuhusiana na hijabu. Karibu dada. Sasa dada Najla, ningeomba utuelezee ni zipi faida za kuvaa hijabu.
Faida za kuvaa hijabu, yani moja, huleta karibu mtu na Mwenyezi Mungu. Ni kama pale nini Mtume aliuliza masahaba, ni kitu gani ama ni mtu nini gani inaleta mtu karibu na Mwenyezi Mungu? Yaani masahaba akashindwa, mpaka Bi Fatma alayhi salam ndio aenda akajibu swali akasema ni mtu ambaye anajiweka katika ndani ya nyumba yake, haswa katika nini chumba chake mwenyewe. Hiyo ndio hijabu. Na pia kuna kisa kimoja ni pale kulikuwa na yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na nini Bibi Fatma, akaja kabisha kipofu mlango. Mtume alivyoenda kufungua mlango akapata ni kipofu. Bibi Fatma hapo hapo akarejea ndani ya chumba chake, akarejea akajificha ndani. Yule kipofu akakaribishwa ndani, wakazungumza na Mtume mpaka nini tena akaenda zake. Mtume akamwita bibi yake, Bibi Fatma mtoto wake, akamwambia kwa nini alipoingia kipofu ndani ya nyumba wewe hapo hapo uliingia chumbani kwako? Akamwambia kipofu yule ni na Mtume akamwambia kipofu hawezi kukuona wewe, na kwa nini umeingia ndani ya chumba? Bibi Fatma akamjibu Mtume akamwambia yule ni kipofu hanioni, lakini mimi namuona, na yeye anaweza kuwa anasikia harufu yangu akawa na matamanio yangu mimi. Sasa hiyo pia ni inaelezea ni vipi Bibi Fatma alayha salam yani alijistiri pambo lake yeye mwenyewe, hiyo alichukulia hijabu yake bora kwa ule nini kipofu, kwa sababu alijua yule kipofu akisikia harufu yake ni pia hiyo yani inavutia kuleta kama ni hijabu yake pia ilikuwa haiko sawa.
Kwa hivyo ina maana Mtu akiwa pengine amejitia mafuta mazuri, mwanamke hafai kupita wanaume wakasikia harufu ya yale mafuta.
Inavutia pia mwanamume akawa na matamanio ya ule mwanamke. Pia hiyo inavunja hijabu ya mwanamke na hadhi ya mwanamke mbele ya ule mwanamume.
Alafu kuna hizi hijabu watu wanasema eti ukivaa viatu pia sijui sauti ya viatu inaathiri vipi mwanamume hiyo?
Hiyo inaathiri sana mwanamke anapovaa viatu ama akipita nini njia, viatu vinalia kama hizi kodokodo ama high heels. Mwanamume akasikia hiyo sauti, utamwona yani tuseme amevutiwa sana kutaka kujua yule mwanamke anatembea hivyo ni yupi.
Na hicho kitakuwa ni chanzo cha kumwangalia vizuri yule mwanamke, labda amtamani na mengine yafuatie.
Mwanamke na kuwa na matamanio.
Oh, asante sana. Na labda waweza kutuelezea kama madhara ya hijabu ni yapi?
Madhara ya hijabu sana huvunja heshima, inavunjia msichana heshima. Tuseme kama mfano, yani msichana amevaa nini hijabu vizuri na yule msichana amevaa kitu yani wamevaa tight, wamepita wote pamoja, utamwona yule msichana ambaye amejistiri vizuri amepita na hakuna kitu yani wanaume hawajamkosea heshima. Na yule ambaye amevaa nini hijabu ambayo imembana, utapata wale wanaume wanajaribu kumtongoza ama yani kuvunja heshima ule mwanamke, kutaka yani kuharibu nini. Sasa una hiyo hijabu pia inachangia, yani inaleta madhara kwa nini ule mwanamume kumfanya kuwa na matamanio ya ule mwanamke.
Madhara mengine labda.
Pia inaweza kuleta yani ubakaji. Ukipata ni msichana sasa, hata pia ukipata ni msichana, unasikia sasa hivi visa vingi vya ubakaji si vimezidi, si ati pia kwa msichana ati mkubwa miaka 20, unapata pia kwa msichana mtoto mdogo. Ndio maana wanaambiwa sana ni wazazi lazima wawe na yani wawe sana karibu na watoto wao kuwafundisha namna ya kuvaa hijabu wale watoto. Utapata mtoto sasa hivi umri ya miaka 4 7 amebakwa, labda mama amemtoa mtoto ndani ya nyumba, amevaa miniskirt, amevaa suruali tight, ametoka nje, mvulana ni mvulana, ametoka nje sasa amekuwa na tamanio na ule mtoto, utamwona ndo anamfuata, inaleta sasa nini, yani ubakaji, stori za ubakaji katika nini jamii ya ule msichana.
Katika huu wakati tulionao kuna ile weza mama apande kwenye gari labda na mtoto wake wa kike na yeye ana mtoto mwingine, unaona anampatia huyu mtoto anapakatwa na mwanamume, pamoja na kuwa ni mdogo, lakini ule mwanamume ndo anakuwa ana mwenye kumpakata labda mtoto wa miaka 7, 8. Hii pia inaathiri.
Hiyo pia inaweza kuathiri sana. Kwa sababu nini? Yule mwanamume si mtoto wake yule. Anapompakata yule, yani huwezi jua yule mwanamume ako na nia gani, nia yake ni nzuri ama nia yake ni mbaya kwa yule mtoto. Si wanaume wote ambao wako sawa.
Kweli kweli. Sasa baadhi ya watu wanasema kama hijabu huwa inapinga maendeleo. Sasa wewe tuelezee maoni yako kuhusiana na jambo hilo. Hijabu kweli inapinga maendeleo? Na kama inapinga, inapinga kivipi? Na kama haipingi pia ni vipi?
Sidhani kama inapinga maendeleo hijabu. Hata ukiangalia msichana anavyo, yani sawa, yani tuseme watu wengi wanasema inapinga maendeleo. Msichana akivaa nguo ambayo haina heshima, yani ni kama anajifanya yeye awe mtu zaidi bora kuliko wale ambao wamevaa hijabu vizuri. Sasa hiyo ukiangalia, yani sidhani kama inapinga, yani inapinga maendeleo. Kwa nini? Mi naona mwanamke anapojistiri na akivaa hijabu vizuri ndo inaleta thamani kwake yeye na kwa, yani baina yeye na Mwenyezi Mungu, na si ati kwa watu nini. Hijabu ambiwa si umfurahishe binadamu, lazima pia umfurahishe Mwenyezi Mungu.
Kuna baadhi ya makampuni hayaajiri wanawake ambao wanavaa hijabu, wanataka wanawake ambao hawana hijabu. Sasa unasemaje, unawaambia nini wale kina dada ambao wanataka kufanya kazi kwenye makampuni kama yale?
Mi naona yani hata wasiende kufanya kazi katika makampuni kama haya. Mwanzo utapata sasa yani hizo kesi zinakuja, labda boss anapendana na huyo msichana, inavunja pia yani heshima katika yeye na familia yake. Labda ukipata labda yule mwanamke ambaye anaenda kufanya kazi katika hiyo kampuni ni mwanamke ambaye ashaolewa. Sasa utaona inavunja pia nini ndoa baina yule mwanamke na mume wake, inaleta fitna pia.
Katika yeye mwenyewe nafsi yake na familia yake na pale katika jamii ambayo anapofanya kazi.
Kweli. Sasa kwa kumalizia, labda ungependa kuwapa nasaha gani kina dada wanaokutazama kwa wakati huu?
Mimi naweza kusema yani hasa yani tuseme wanawake kwa jumla, na hasa nini yani wasichana wenye umri kama mimi ama wenye umri ya miaka 15, ndio yani wasichana sasa hao wanaonesha jamii, yani wanaweza kufundisha jamii hasa wanawake nini wanapovaa yani hijabu, wasivae hijabu ambayo inaweza kuvutia mwanamume mpaka ikafika nini mwanamume akawa na matamanio yani yake. Isiwe yani hijabu yani yenye rangi ya kuvutia, yenye kubana, na yani ni pia hiyo tuseme kama tukasema viatu kama kisigino na yani kinacholia nini, avae hijabu ambayo inastiri na kufurahisha Mwenyezi Mungu, ndio utapata ni jamii ya ambao wako karibu na yeye, hasa wanaume watampa heshima yeye.
Na kuna haya mabuibui ya siku hizi ambayo yako transparent, naona wasichana wengi wanapenda kuyavaa. Unawaambiaje wasichana kama wale?
Nasema ni pia wawache, kwa sababu transparent si yani ni bubu, yani hijab yani ni ya sawa sawa.
Hijab ya sawa sawa.
Unapovaa sasa transparent unamuonesha kila mtu ni kitu gani ambacho umevaa wewe ndani.
Sasa inakuwa haina faida hii ya juu.
Haina faida ya juu. Sasa ni bora afadhali ingekuwa umeiweka kando kuliko kuivaa juu, na bali wewe unaonekaniwa ndani nini. Hiyo transparent unaonekaniwa ndani umevaa kitu gani.
Okay. Sasa kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tutafika mwisho wa kipindi chetu Jarida la Wanawake kwa siku hii ya leo. Asante sana Dada Najla kwa kuwa pamoja na sisi na karibu tena.
Mzuri Bibi Fatima,